Kitu kingine nataka niambie baadhi ya watoto wa kike wa new generation, especially wa 2000. Nyie akili zenu sometimes wengine hamna sense baadhi yenu. Unakuta mtoto wa kike yuko kwao anaeneza miaka 30, 28, angali anasubiri apate mwanaume tajiri. We ni tajiri? Babako tajiri au mamako ni tajiri? Nataka nipate mwanaume mwenye magari, mwenye manyumba. Ulinunua wewe? Hizo gari ulizinunua? Mnajua tabia wanaume matajiri. Kwanza niwaambie kitu kimoja, mwanaume mwenye mapenzi ni maskini. Kapuku ndiye ana mapenzi tena mazuri yatakaye kuvutia. Mwanaume tajiri hana muda. Tajiri anaweza akafata mwanamke wa aina yoyote. Any woman can need can get it because he have the money. Guys, mwanaume mwenye hela iko na hela anatongoza mwanamke yote, akitaka mzungu, akitaka colored, akitaka black, any woman he can need, he gonna get any time because he have the money. I think so many women lack the money. Sasa kwa hiyo kama unasubiri tajiri ndio uolewe naye, basi umezuengea kwenu mwanamama, sababu mwanamke wa miaka 30 ni mama huyo. Sasa kwa hiyo kama hutaki kuolewa tunasubiri tajiri, imekula kwako. Kwa nini usimvumilie huyo maskini baadaye mkawa matajiri inshallah kwa uwezo wa Allah. Sio wanaume wote wanabadilika, baadhi yao kuna wanaume wazuri, kuna wastaarabu pia, kuna wanawake wastaarabu na wanaume pia wastaarabu. Mpo nyonyo, kuolewa haijalishi mwanaume ana hela wala ana hela, haihusu. Ule ambaye unayempenda, unayemjali, unayemheshimu pia naye anakupenda na kuheshimu, anakujali. Mwenye hofu ya Mungu ndiye mwanaume huyo. Usiangalie mali au usiangalie uhandsome au kifua, haihusu. Mwanaume ni mwanaume, akitaka fanane na hii nguo yangu mama lao ya black. He doesn't care because that is a man. You understand? Mwanaume hata wewe mweusi wa design gani ni mwanaume huyo. Sasa kwa hiyo nyie chagua chagua, mtazuengea kwenu miaka 40, 50 mpaka 60. Wenzenu na miaka 40 wameshaolewa. Nyie mna miaka 40 mtu ana watoto watatu wani. Nyie miaka 30 ungali nyumbani, sijui ungali unasubiri tajiri.